Pwani si Kenya, na endapo pwani
Pwani ajitawale mwenyewe, lazima pwani iwe huru. Kwa sababu ya pwani ajitawale mwenyewe, lazima pwani iwe huru.
Matatizo ni kwamba pwani wanataka nchi yao, sisi tunataka nchi yetu, hatutaki kukaa tena pamoja na Kenya. Na kufanya uchaguzi pamoja na Kenya ni kumaanisha sisi bado tunataka kuendelea kuwa pamoja na Kenya. Na pili pia serikali imeharamisha MRC ambayo MRC ni ya wapwani. Hiyo ni kumaanisha imeharamisha wapwani. Kuingia kwa kura kwa mpwani ni sawa na mtu haramu kutenda kitendo cha halali ambayo si haki. Kwa hivyo saa hii sisi ni haramu, hatuwezi kuingia kwa kura hata kidogo.
Sisi kama wapwani tumekuja kotini kwa sababu ya tume ya uchaguzi ambayo kwa sasa hivi tuko kotini, imeblokiwa kwamba pwani ni constituency zote 21 hakuna zoezi la kura lolote.
Tulionewa siku nyingi na hawa watu weusi. Kwa hivyo watoto wetu hawana kazi. Sisi tunataka nafasi yetu tuipate. Wakenya wamezidi kuingia wengi kununua mashamba yetu, pesa zetu pia wanachukua mali yetu mpaka Kilindini pia wameuza. Kwa nini watuonee? Watoto hawana kazi. Asema hawa watoto hawakusoma. Sisi tulilala kwa nini? Ni uchungu bwana. Hawa hawatuwataki kabisa, wasisimame. Bwana. Hai hai. Hai hai. Pwani si? Kenya. Pwani si? Kenya.
Ambayo ilikuwa bado haijatatuliwa, naye itatatuliwa sasa kwa kaunti. Sasa kama mtu anaanza kusimama tena wakati kaunti, aanze kusema ya kwamba yeye anataka nchi yake ama anataka kujitawala ama anataka nini, hiyo ni makosa. Kwa kisheria tunasema ni treason, kwa maana sheria ya Kenya iko wazi ya kwamba mtu yeyote ambaye atafanya jambo ambalo linaleta kutenganisha serikali ama kuleta vita katika nchi, huyo mtu lazima aadhibiwe vikali sana na makosa ambayo inaitwa treason. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba kama vile tuko katika mkoa kama security, hao watu mahali popote wanafichana, na hata kama watakuwa wanakaa na jamii zao, hawa jamii ambao wanaficha watu kama hawa ambao watu wanataka kuleta mambo ya uhasama katika nchi hii, tutahakikisha kwamba tumbaroni na wachukulie hatua kali.